Tukasema wajibu wa kwanza wa mwanaume kama kichwa ni kuwa think tank, ni kufikiri kwa ajili ya familia yake, ni kufikiri kwa ajili ya kesho ya watoto wake, ni kufikiri kwa ajili ya mke wake, ni kufikiri nini cha kufanya ili familia iweze kukaa sawa. Na nikawafundisha wanawake, nikawaambia ndio maana wakati mwingine unaweza kumwambia mwanaume kitu na asikujibu akanyamaza, sio kwa sababu amekudharau. It is because a man as a central processing unit of the family, he is thinking about what you have spoken to him. Hallelujah. Kwa hiyo sio kila wakati mume wako unapomwambia kitu na asikujibu amekudharau. Wakati mwingine anaponyamaza ni kwa sababu yeye ni kichwa, na ndani ya kichwa kuna ubongo. Kwa hiyo wakati ule kichwa ambacho kina ubongo kinautumia kufikiri kwa habari ya hicho kitu ulichomwambia. Lazima ujifunze kumpa mume wako muda wa kutulia. Anapokuambia nataka kukaa peke yangu, anapokuambia hebu niache kwanza, jifunze kumwacha. Kwa sababu ili mtu aweze kufikiri sawa sawa, ili mtu aweze kupata utulivu wa kufikiri na kutoka na majibu, lazima akae kwenye mazingira ya ukimya, lazima akae kwenye mazingira ya utulivu. Na nikawaambia wanawake, lazima ujifunze kuwa mwanamke wa kumpa mume wako muda, lazima ujifunze kuwa mwanamke wa kumpa mume wako mazingira na kumtengenezea mazingira ya kuweza kufikiri kwa utulivu.